Katika ile mawasiliano na mahojiano mengi na walimu, na pia walimu na chama ile tunaita board of management wanapoketi chini na kuamua jinsi shule itakavyoendeshwa, waweze pia kuwashirikisha wadau wote kama wanafunzi.
Ndugu Kiptis, wewe ni katibu wa chama cha KNUT Koibatek, Baringo County.
Yes. Yes.
Ningependa tu labda tu deviate kidogo, utuambie kwamba TSC namna gani na nyinyi sasa hivi mko sawa?
Hivi majuzi tulisikizana nao, ndio unaona tunashukuru serikali wamekubali maneno yetu.
Ndio.
Mambo ya strike hatutapata tena. Baada ya muda wa miaka 4 wanaenda kuangalia new CPA card kwa kupima kwa mambo ya tuseme kifedha, economy iko namna gani. So maana hii strike maybe inaturudisha nyuma na itafanya sisi tena tuonekane ni watu ya street. Lakini hayo ambayo tumekubaliana na serikali tunashukuru. Naye pia Teacher Service Commission, mambo ya TSC tupate pesa yetu. Hata hii mambo ya nyongeza, walimu wengi unaona stress level wamesema 35% stress level yao iko wapi? Iko juu. So tunawaomba wapate kufikia na sisi na hata chama wapewe pesa yao. Yes. Na serikali tunasema kae karibu na walimu, maana walimu ni kifunguu ya maendeleo katika Kenya hii.
Ndio.
Ya, hatuna maneno kwa sasa. Tunangojea tu CPA hiyo na ifanywe haraka.
Asante sana.
Asante.
Huyo ni Bwana Stanley Kiptis ambaye kwa kweli amechangamsha sana kwenye kipindi hiki. Samuel Aola kutoka Kayole Nairobi anasema wanafunzi wanapaswa kupewa guidance and counseling, ambao ulikuwa unasema pale kwamba ushauri na saha, si ndio? Walimu pia wafaa kuelewa wanafunzi hawa. Aha, alafu labda tu nikichukua huyu anasema kwamba ukiandika kwa Kiingereza sitasoma, maana sasa natafuta wale ambao hii ni kipindi cha Kiswahili. My name huyo sasa tuachane na my name. Haya. Kuna huyu anasema kwamba ukweli ni kuwa migomo inayoshuhudiwa inatokea kwa sababu ya wanafunzi kughadhabishwa na sheria za ghafla zinazotolewa na usimamizi wa shule nyingi na wala si utovu wa nidhamu. Ni kama migomo inayofanywa kote nchini. Je, huo ni utovu wa nidhamu? Kwa hivyo wanafunzi wanaghadhabishwa na sheria za ghafla. Kingine kisichojulikana ni kuwa migomo huwa imepangwa hata kabla ya shule kufunguliwa. Petroli huletwa kwa vijichupa na kila mwanafunzi na huingizwa shuleni shule zinapofunguliwa. Mambo ni mengi sana katika mada hii kwa kweli, nafikiri tutakesha hapa. Imekuwa ni fahari yangu kukuletea kipindi cha Dau la Elimu kutoka katika hoteli ya Amerika hapa mjini Nakuru. Usimamizi wa hoteli hii tunawashukuru sana kwa kutupatia ukumbi huu ambapo tumekuwa na mdahalo mzuri sana na wageni wangu ambao wamekuwepo studioni, akiwepo bila kumsahau Mwalimu Solomon Koech ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari ya wavulana ya Emining kutoka Mogotio Baringo, tunashukuru sana. Alafu alikuwepo mwanafunzi Ian Lebo kidato cha 4 kutoka shule hiyo, tunashukuru kwa kuja kwako, pamoja bila kumsahau mwenzake ambaye walikuwa naye hapo awali Brian Cheruiyot vile vile wa kidato cha 4, na akajumuika nasi Stanley Kiptis ambaye ni katibu wa chama cha KNUT katika kaunti ya Baringo. Kumbuka kwamba KTN News inasherehekea mwaka mmoja tangu kubuniwa kwa kituo hiki. Hivyo basi kituo hiki kinasambaa kwa haraka sana, kwa kasi sana, tukiwapa vipindi murwa kabisa na habari tendete, habari zinazokuja kwa muda unaofaa. Wanahabari wote walio katika kituo hiki wako ange kabisa kuhakikisha kwamba taarifa hizi zinakujia wakati unaofaa, bila kusahau wasimamizi wetu ambao wamefanikisha shughuli hizi, vipindi hivi na taarifa hizi kufika kwa runinga zenu kwa muda unaofaa. Kutoka hapa, jina langu ni Frank Otieno, nikiwarudisha hadi studio. Kumbuka kwamba mwenzangu Lofty Matambo tutakuwa naye hapa, yuko hapa na kipindi cha Kimasomaso, manake hii leo KTN News imetoka nje ya studio, tuko mjini Nakuru. Kwa heri kwa sasa.